Elima mchawi. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 mpaka wa 12. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 mpaka wa 12. Moses Mthami anasema kutoka Kisii, Kenya, afundishwe kujua nguvu zake hazina uwezo. Pili, kufanya waliookoka kutia bidii na kuchangamka katika imani. Asante, piga makofi kwa Moses Mthami. Ndio mchungaji wetu kule Kisii. Huyu Mwalu Mihambo anasema naachiliwa ili atusaidie kutoka sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine. Asante, makofi kwa ajili yake naye pia. Gift anasema anaingia kwenye kanisa ili kutufanya kuwa imara kwa sababu huwezi kupambana bila adui. Asante na makofi nayo naye kwa ajili yake. Ndio. Matendo 13 mstari wa ngapi? Nitasoma. Anasema hivi: walipokwisha kupita katika kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kusikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila ya uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, wache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, na utakuwa kipofu usione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazungazunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akistajabia mafundisho ya Bwana. Kama si kushughulika na mchawi, Sergio Paulo asingeokoka. Alishatiwa moyo wa kuacha imani. Hawa nione kama tuko sawa sawa. Aliyekuwa anataka kurogwa asisikie neno anaitwa nani? Unanyosha mkono. Unanyosha mkono. Kakaijage.
Anaitwa Sergio Paulo.
Asante sana. Aliyekuwa anamloga Sergio Paulo anaitwa nani? Unanyosha mkono. Alikuwa anamloga Papa Paulo anaitwa nani? Mpe msurwa. Anaitwa nani?
Huyo anaitwa nani? Huyo anaitwa Elima
Mchawi. Sawa, makofi kwa ajili yake. Sawa, tunazungumza juu ya watu wawili hapa, Sergio Paulo na nani? Kichwa cha somo kinaitwaje? Elima mchawi. Aha. Sasa Elima hakuwa mchawi yule unayemfahamu. Alikuwa ni mchawi, lakini ana sifa ya pili, nabii wa uongo. Soma vizuri pale, nabii wa. Kwa hiyo mara nyingi wao manabii wa uongo upande wa pili wanakuwa wachawi. Na ndio maana wanaweza kukutabiria ukikataa wakakuroga wenyewe. Alafu akasema Mungu amekuadhibu, kumbe ni wao ndio wamekuroga, kwa sababu wana sifa hizi. Wanakuwa manabii wakati wanakuwa wachawi. Kwa hiyo mtu usipojua anasema naona sura yake, naona sura yake ananivamia, wanakuwa wachawi. Ndio sifa. Ukisha Biblia ikishasema hivi, nabii wa uongo alafu mchawi alafu nabii wa, ndio sifa zao. Kwa hiyo lazima ujue nabii wa uongo yoyote kwanza anakuwa mchawi. Ana madhabahu nyingine anayoitumikia. Kifuniko cha unabii amekileta huku kudanganya watu. Lakini shughuli zake pase Ni uchawi. Unanielewa vizuri? Shughuli zake papase ni nini? Ni uchawi. Kwa misingi hiyo lazima ujue ya kwamba ukikutana na nabii huko mitaani ambaye haendani na neno la Mungu vizuri, anaanza kukuambia. Nilikuwa nasikia mtu mmoja hapa anasema ameacha imani, amekengeuka, lakini anasema yeye yuko rohoni, yuko na Mungu. Nisikilize vizuri, somo ndio linaanza. Haleluya. Somo ndio linafanya nini? Kajigeuze ikaja kama ni ya Mungu. Kwa kutokujua unafikiri ni Mungu anasema na wewe, lakini kimsingi anayezungumza na wewe ni babu yako. Ni mchawi wa kwenu. Anakuonyesha kila kitu mbele, kwa sababu bibi yako naye alikuwa anaona. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuwa umeokoka sasa, shetani atasumbuka na wewe. Anakuja mule mule ulimo, kama afisa upelelezi usalama anayeingia mule mule ndani ya kanisa, asumbuki kukuambia acha, anaingia anafanya kila kitu, mnafanana. Unamuita shalom shalom, lakini yuko kazini. Sasa ibilisi mchawi akishakuja, uchawi wa kwenu ukishakuja, ukikuta umeokoka, hautakuacha. Utaingia na gia ile ile ya kilokole. Kwa hiyo utaanza kutaharakisha, ukisikia kitu na kuna kitu kinazungumza ndani, alafu kinatukia. Utasema ni nani? Kwa kuwa umeokoka lazima moja kwa moja useme huyu ni Bwana. Roho Mtakatifu anasema na mimi. Lakini sio Roho Mtakatifu. Ni babu yako alikuwa na tabia hizo, anaonyeshwa, anaona na kadhalika. Sijui kama unanielewa. Na watu wenye tabia za ndoto hizi na maono haya huwa washauriki hao. Ukishakuwa hivyo unaamini kilichomo ndani mwako ni Mungu pase. Mtu akikushauri unasema amenionea wivu. Sawa sawa. Nyinyi mnaonena neno mnaosema Mungu amenionyesha vitu vya kijingajinga tu. Mtu anakuonyesha vitu vya kijingajinga tu. Mungu hayuko hivyo. Kote unaona Mungu anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi kwa mambo nyeti muhimu. Sasa na mtu leo asimame anataka kusimamisha jua lisimame juu ya Karagwe, juu ya Dar es Salaam ili afanye ni kazi ya Mungu. Ile ilikuwa special tu kwa ajili ya Yoshua. Na alikuwa anafanya vile, yuko vitani. Sasa wewe tu unaenda kuhubiri mtu mmoja, Mungu ameniambia kichakula ni siri hapa. Mungu ameniambia kina kile, Mungu nimesikia Mungu ananiambia. Mara nyingi inakuwa ni vitu vya ukiwa mchawi, mchawi anaweza kujua kwamba nje mtu aliyoko nje ni mtu hatari. Anaenda kwa mganga anaiba, huwa anapewa ilizi na imwezesha kujua polisi wanakuja. Polisi wakianza kuja, anasikia kitu roho inatekenya ndani, anasema hapa kuna kitu. Anatoka kama anaenda kukojoa, anapanda ukuta anakimbia. Polisi wakija wanakuta patupu. Amejuaje? Ilizi imemwambia, pepo limefanya nini? Limemwambia, na anaenda kutoa makafara apate kitu cha kuzungumza na kadhalika. Unaona mapepo, ukishanunua mapepo unatembea nayo, yao yenyewe yanaona. Unaweza kukaa humu ndani, mtu akipandisha pepo, anasema amepandisha Roho Mtakatifu, anaanza kutabiri, anaanza kuona, anaanza kuona kile, anaanza kuona kile. Tayari unasema ni Mungu, lakini Benedicto ametuambia hapa, shetani anaingia, alafu anakuambia yule mwanamke pale ametoa mimba. Yule mama pale, na anachokuambia yeye, anakuambia mateso yake tu. Hakwambii kwamba ana dhambi atubu. La hasha, huwezi kuona manabii wanasema utubu dhambi uingie mbinguni. Wanasema huyo wanayemuita Roho Mtakatifu, yani ashughuliki na dhambi. Yeye anashughulika, dada una matatizo. Maisha yako ni makubwa sana. Dada huyu anaitwa S S S Stella. Hey, ndio baba, ndio baba kweli. Ndio baba kweli, ndio baba. Una watoto wawili uliwaua. Yo baba, yo baba, yo baba. Kumbe ameambiwa na pepo. Pepo anasema kwa watu wawili au watatu, ananyamaza. Yule jini anaondoka. Lakini anakuwa amekuja kulingana na mikataba yao aeleze. Na watu wakishaona unaeleza mambo yake, anasema wewe ni nani? Nabii wa Mungu. Kumbe ni Sergio Paulo. Ni mchawi. Huko kwenye shirika la kichawi. Sasa sisi ambao hatuna maarifa huku tumeokoka, Bwana asifiwe, Bwana amekunipa, tunaamini ni Mungu moja kwa moja. Hata ukiwashauri hawaelewi kabisa. Sasa sikiliza mfano wa huyu mtu. Tumemtuma kwenda kwenye kituo. Akaanza ndoto na maono. Tukamtuma kiongozi, hivi vitu hatutaki kusikia, hii sio Kanani. Hatuna msingi huu. Akanyamaza. Akaenda tena sehemu nyingine. Akaenda akafanya fanya kazi zake kule zikashindikana, tukamhamisha kituo kingine. Akaenda kule na kwenyewe ikashindikana, tukamhamisha kituo cha tatu. Anahama na mke wake hapo na watoto na nini. Afika kule Sasa kule alikokwenda ikawa interior kabisa, ana uangalizi wa karibu. Tukiwa wachungaji wengi hivi vitu vitatokea, ndio maana vinatokea sasa tupate kufanya nini? Kadri tunavyotaka wachungaji, unamtuma huko Amerika, huko Melbourne, huko unakuta amefanya vitu vingine mbali na Kanaani. Jina tu ni Kanaani, vilivyoko ndani ni takataka kabisa. Sio Kanaani. Hivyo vitu vitatokea. Mtuma mtu Kampala, unamtuma mtu huko Bujumbura, anaacha msingi wote. Jina tu kibao Kanaani, mambo yaliyo ndani ni ya bibi yake. Unanielewa vizuri? Ni mambo aliyotoka nayo kule Assemblies ndio ameyaleta pale. Anakuta anacheza ngoma, anafanya aliyotoka nayo huko ndio anaya-apply, anayafanyia huko kazi. Ameacha msingi. Sasa sikiliza huyu mtu nikupe mfano wake. Tulipomtuma kwenye kituo akaanza kuona kile kijiji chote akakibadilisha. Akaanza kusema Mungu amenionyesha. Anatema kitu na ni kweli kimetokea. Sasa wale watu wakaanza kumwamini kwa sababu anasema kitu kinatokea. Hawana msingi wa neno la Mungu la Biblia, wana msingi wa ndoto na maono. Ukishakuwa na msingi huo unaamini yule nabii anachokisema 100 kwa 100. Una sehemu ya kumchallenge kwa sababu ulijui ni neno la Mungu. Wewe una maarifa, huwezi kujua. Huwezi kujua mtu mrefu na huwezi kujua mtu mrefu mpaka atokee mtu mfupi. Na huwezi kujua mtu mfupi mpaka atokee mrefu. Vinginevyo Sara anaweza kujiita mrefu au Edita kwa sababu yuko peke yake. Lakini akisimama na wengine unajua huyu Sara mfupi kumbe. Edita mfupi kumbe. Na fulani ni Adamu ni mfupi na Ishemu ni mrefu. Si ndio? Kristi ama tunamuita Msuru wa siku hizi, mtoto wa Msuru. Amefanana na Msuru, eh? Kristi yule ni mfupi. Si ndio? Lakini huwezi kumjua Kristi kama hana mtu mrefu. Amina. Sasa nisikilize. Akaenda kule akaanza kuambia jambo likatokea. Akawa naamini, anasema Mungu ameniambia. Na ile nguvu ya babu yake inamjia, akikugusa ile nguvu inakukamata. Unadondoka chini, unatoa mapovu, unagaragara, anasema ni nguvu ya Mungu. Akaanza kuwatisha watu. Anasema sasa Mungu anasema anahitaji kondoo mweupe, mlete. Wale watu wanaleta kondoo. Akasema anahitaji mbuzi, wanaleta mbuzi. Wanahitaji kuku, wanaleta kuku. Akatoka kwenye msingi kabisa, akaanza msingi mwingine. Akasema lete ng'ombe. Akienda mahali kwa mshirika akasema Mungu amekukataa. Mungu anaona uchafu. Unataka ujisafishe, lete gunia mbili za kahawa. Wakampa. Gunia mbili za kahawa wakampa. Wameshamwamini. Anasema sasa tuchukue, anaweka Biblia iko hapa madhabahu. Anasema Biblia upasi kuondoka nayo nyumbani kwako. Mungu hatoki madhabahuni, anakaa hapo hapo. Kwa hiyo Biblia usiondoke nayo, inabidi kae hapo. Ukitaka kusoma unaisomea madhabahuni. Huu msingi unaotoa ni mambo ya bibi yake na babu yake, mizimu ya kwao. Inakuja kama Mungu inamuelekeza Biblia isitoke. Anakwenda anasema akikwambia hiki kitu kinatukia, kionyesha kidole tu imetukia. Alimwombea hata ukija mzima akikubandikia mikono, mtu mmoja alimbandikia mikono akapanda ukuta akadanda huko juu, akaganda huko juu. Anafoka, anafoka, anapanda ukuta akakaa huko juu kabisa. Mpaka tena amshushe. Anasema nguvu ya Roho Mtakatifu itakuingia leo. Nguvu ya Roho Mtakatifu itakupata leo. Wanamsingizia Roho bure. Kwa sababu wale washirika wana maarifa, hawajui Biblia, hawajui neno la Mungu. Wamo tu, wanafuata tu wanaenda. Mwisho akasema tunatakiwa kuleta kondoo, tunamchinja. Alafu damu yake inapelekwa baharini, inatakiwa iangalie, afu wote tuangalie huku. Sio alisema vitu gani? Ndiko Mungu anakotokea. Wakachukua ile nyama wakala, damu ile wakanywa, kila mtu anatakiwa kunywa kijiko kijiko. Ndio Mungu anafanya kazi. Sasa ile kanisa likawa limeharibika kwa msingi huo. Baadaye kuja kupata taarifa, tukatuma viongozi kupata taarifa. Tukakuta wale watu wamestuka baadaye wanataka kumuua kwamba amewatapeli. Akalazimika yule askofu wetu pale kusema jamani, chonde chonde, huyu mtu tunamtimua kuanzia sasa hivi. Anasema askofu umekuja uondoke naye, ukimwacha sisi tunamuua. Amekula hiki, amekula hiki, amechukua hiki, amechukua hiki na magunia ya kahawa na mbuzi. Wanamuuliza nyumbani una mbuzi ngapi? Ziko mbili, ziko kule, Nyingine tulikula humu ndani, sijui wapi, sijui wapi. Mke wake akawa amechanganyikiwa kabisa. Na yuko hapo. Na wale watu wote anasema Mungu ameniambia. Na tatizo tu kile kitu kikitukia, hakuna mtu mwenye maarifa kusema Biblia inasema hata kikitukia. Hebu angalia Biblia. Msingi wako uko kwenye neno. Jinsi gani kijana apate kushinda akitia kiliangalia neno langu, sio vitu vingine. Sasa watu wanaweka msingi kwenye ndoto, wanasikiliza mtu aende huko aambiwe na Mungu ndio alete majibu. Kwa nini aambiwe na Mungu asisome Biblia? Mungu amekwisha sema hapa. Sasa unakuta hawa 13 Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 13 from verse 1. Anasema hivi, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema na tuifate miungu mingine usiijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize. Tuseme wote, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto. Ndiyo, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua ya kwamba mwampenda Bwana kwa Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote, kwa roho zenu zote. Tembeeni kwa kusikia sauti yake, nanyi mtumikieni kwa kushikamana naye. Yule nabii, yule mwotaji wa ndoto auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka katika nyumba, yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyekutoa katika nchi ya Misri akaukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule nabii kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee. Haleluya. Ndivyo utakavyoondoa uovu. Yule nabii afanye nini? Auawe. Sasa Biblia inasema sio swala la ndoto kutukia, hata ikitukia sio issue. Sasa unaleta damu ya kondoo, watu wanywe damu, wale kipande cha nyama, hayo ni makafara. Anasikiliza kwa Mungu wake. Mungu anachomwambia ndio hicho hicho. Akishaamini ni Mungu huyo, anasemaje mwisho wake? Anasema anawaambia wale watu sasa, yule mchungaji Robert, hata mkienda kunishtaki, ananijua vizuri, atakuja nyinyi ndio afukuze, mimi ataniacha hapa. Sasa nimetumwa na yeye. Niko hapa kwa niaba yake. Kuna watu wengi wanamsingizia Askofu Robert, wakati si husiki kabisa. Na ndio maana natoa mwanya wa watu kusema. Natoa rumu ya watu kusema, washirika waseme. Usiposema vitu kama hivi vinaisha kabisa. Mshirika mmoja akatoa taarifa, ndio tukapata taarifa za huyu bwana. Haleluya. Anasema mchungaji Robert yule alikataa maono, yule mchungaji haoni yule. Amekataa maono, kwa hiyo Mungu yule hasemi naye. Lakini sisi ambao tumekubali maono, Mungu anasema na. Sasa haya maono ya kwenda kukunywa damu ni ya Biblia. Kula nyama, vipande vya nyama ni Biblia. Kwamba wote tuangalie mashariki ni Biblia. Lakini yeye anasema ni Mungu huyo, na Robert yeye aoni, ana maono. Sasa wanangu, kaeni kwenye neno. Hawa watu tuwakimbie kabisa. Na tukiwaona huko Wakanani wanaanza hayo, toeni taarifa ili tuwashughulikie. Watatupotoa, wataleta kitu kitatukia, lakini baadaye lengo la kutupotosha baadaye. Tukishaanza kumtii mwisho sasa kama huyu kaiba magunia ya kahawa, kaiba ng'ombe za watu, mbuzi za watu. Kila anachosema wanaleta, mtu mmoja kaja ni mgonjwa tu ni mataifa. Kafika mlangoni akamwambia aha, akashikwa akashikwa akashikwa, natakiwa hapo utoe, sijui alimwambia 500,000, sijui milioni 2, alileta nafikiri sijui milioni 2, ilikuwa 500,000, akazileta. Na bado mgonjwa yule mgonjwa, tatizo lake liko pale pale. Huyu anasema Bwana amemwambia atoe sadaka hii, anakupangia sadaka. Hizo sio kanisa. Mwenye masikio mshike jirani yako anayelala, mwambie wewe lala, tutakutana nao akina Sergio Paulo. Watakunyosha. Amina. Utakutana nao akina Elima mchawi. Amina. Sasa hawa sifa yao manabii wa uongo lazima wawe wachawi. Sifa hizi wanayo sana. Mchana watu wazuri, usiku ni watu wabaya. Sehemu za siri ni watu wabaya. Wanaweza wakakunyonga kabisa, wakakuua kabisa. Ukaenda kwa mshirika wakupeleka kwenye vyumba vyumba, mwisho wakakuteketeza huko. Na ukapotea na hakuna mtu wa kuuliza jambo. Unaweza mkadondoka hapo wote mkafa na hakuna mtu wa kumuuliza, kwa sababu ana nguvu ya kipepo. Si serikali, si nani, hakuna mtu wa kuhoji.
Hakuna mtu kupandisha mtu mahakamani. Pepo anamwambia kabisa leo watakufa watu kadhaa na hutafanya chochote. Na inatokea hivyo. Tumeona mambo huko Uganda, Kenya, ni hivyo hivyo. Tanzania hapa hivyo hivyo. Amina. Nguvu ile ya kipepo. Sasa leo watu wanaamini sana kwenye maono na kuonyeshwa, nitabirie, nionyeshe, wanaangamia kabisa. Hawana mchungaji, hawana madhabahu sahihi, wanaangamia. Na leo taifa limeangamia, watu wameangamia, mataifa yameangamia, Kenya wameangamia, Uganda huko wameangamia, Kongo ndio kabisa, huko kote ni ndoto na maono huko. Hata wakienda Amerika wapi, nilikuwa katika roho nimelala usiku wa manane nikaamshwa. Anayekuamsha nani? Akaniambia andika maneno haya, akarekodi viklipu na visambaza. Viklipu vitu vya kawaida tu ambavyo tayari vimo ndani ya Biblia, hatuna haja kungoja mtu aseme, tusome Biblia. Tusiwe wavivu wa kulisikia neno la Mungu. Haleluya. Tusiwe wavivu wa kufanya nini? Wa kusikia neno, tujifunze neno, tusiwe wazito. Tukijua Biblia tutamchallenge mtu yote anayesimama kutudanganya, tutamjua huyu ni mwongo, tutamfahamu huyu sio. Hiki alichozungumza amechapia hapa, amesema mambo ya kwake, kwa sababu tunalijua neno. Lakini kama hujui neno, kile utakacholetewa unasema tukuleni bila kuuliza uliza. Lazima tumuulize huyu mtu, hii nyama ya nguruwe unaleta nini humu kanisani? Hii mbuzi, hii kondoo unaleta tuchinje sadaka, tulete mabakuli. Kuna mwingine anarudisha wakati wa Walawi. Walawi walikuwa wanachinja vitu kanisani, damu wanaweka kwenye bakuli, wanatenga, wanasafisha kwa hisopo ndani ya kanisa, damu, vitabu kama hivi vinawekwa damu. Nyakati hizo. Leo mambo yamekuwa mepesi, Bwana kondoo amekwisha chinjwa, damu alikwisha imwaga, ameshaitoa msalabani. Sisi wengine njia yetu inakuwa nyepesi katika jina la Yesu. Lakini yako makanisa leo bado wanaenda na tabia hizo. Yako makanisa yanasema Mungu amenionyesha, nataka nikuombee, wanashika matumbo ya kina mama, wanaweka mikono sehemu za siri, wanasema vua nione ndani, Mungu anataka macho yangu yagonge hapo ili Mungu akuonyeshe, nataka kuona ndani. Kwa nini uzai? Na wanawake wanavua vinguo vyao vya ndani. Hey, baba amesema mtumishi wa Mungu. Hii ni roho za uzinzi ziko pale. Nimemsikia mtu mmoja Kenya alikuwa anamwombea mtu, anaweka mikono sehemu za ndani, anasema nataka kukamata jini hili hapa, nimelishika jini. Kumbe ameshika mwanamke sehemu za siri, anataka anawaambia watumishi wake, ondokeni, ondokeni, nimeshika ni jini. Analala na mwanamke yule. Na wanawake wapo hapo kwa sababu hawajui neno la Mungu. Wanasema sijui ni Yesu ameshuka, sijui ni nani ameshuka Ethiopia. Hawa watu wakishuka manabii wa uongo hawa, akina Sergio, akina Elima mchawi, wanaimba nyimbo za Mungu za kweli. Ukiziona zile nyimbo zikiimbwa, wewe unalia. Unaonekana unaingia rohoni. Wewe unaweza kuwa unamtafuta Mungu wa kweli, lakini ulikoenda sio sahihi. Unakuta watu wanaimba kabisa. Unakuta watu wanaimba wako rohoni, nimekubali Bwana, nimekubali. Wanamuita Elia, Elia ameshuka, Elia wa Afrika. Wanamuita ni Yesu wa Afrika. Anaingia muda si mrefu. Watu wanaimba, watu wanaimba, unaingia ukiangalia nyimbo za rohoni na wewe unaingia rohoni. Lakini kazi zinazofanyika ukiangalia kwa jicho la tatu si za Mungu. Akiingia watu wanapiga makofi, amesuka rasta zimemwagiko, rastafari. Manywele ana kofia limejaa. Anasema ni Mungu amefanya nini? Amemtuma. Anafika pale anazungumza vitu vya ajabu tu. Akisema huyu, akisema imekuwa. Watu wanamwabudu, watu wanainama. Hii vitu vinaenda mbali sana. Wanaabudu kiumbe badala ya muumba. Muaminini Mungu. Mungu ndiye anastahili kila utukufu uende kwake. Kila kinachostahili ni cha Mungu. Alafu wewe mchungaji uwe mtumwa na ukatae hizo sifa za watu. Ukatae kabisa, inatakiwa maamuzi ya msingi. Ukatae sifa za watu. Hawa wanadamu muda mfupi wanakuabudu. Muda mfupi sana wanakuabudu. Lakini lazima udhihirike wewe ni you are still a human being. Kila utukufu ni wa Mungu tu. Wewe ustahili, yani kwa kuangalia kabisa hakuna ulichofanya wewe mchungaji. Mimi nimefanya nini? Nimekufa msalabani mimi? Kuna kitu ambacho nimekifanya? Hiki chote kinachofanyika ni neema ya Mungu. Ndio iliyonishika. Ndio nayoyafanya haya. Kwa nini nichukue utukufu wakati sijafanya chochote kile? Mimi naona fahari kumtumikia Mungu. Wala sioni kwamba Mungu kanipata mimi ni mtu mashuhuri, mtu muhimu. Mimi sikuwa chochote, nilikuwa mfu tu, mbwa mfu. Lakini Mungu kanifanya kustahili kuweko pale. Kwa kila siku nasimama na narudisha, naambia Mungu mimi sistahili chochote kwa sababu sijafanya chochote. Sifa na utukufu zikuendee wewe. Kila mchungaji, kila askofu wa kweli awe hivyo kwenye mawazo yake Kwenye akili yake. Unapoombea watu, unapofundisha, usitwae utukufu wa watu. Wale watu watakwambia, hey, malaika wameshuka kwa mfano wa miungu. Hey, na nini? Paulo mtume walikataa kina Sauli. Wakasema, enyi mabwana, mnafanya nini? Angalia, wenzetu walikuwa na msingi mzuri sana. Sisi leo msingi umeisha, kila askofu anataka kuwa waziri, kila waziri anataka kuwa askofu. Leo hii kuna watu wanatoka kwenye waziri, kanisani ni wahubiri, wakiwa serikalini ni wabunge, kanisani na kwenyewe wanataka kuwa wahubiri. Yaani ukiingia kanisani tu ameshika Biblia anaanza kuhubiri. Vyote anavitaka. Mambo yameshaharibika kabisa. Naongea na watu hapa. Tunatafuta mstari gani hapa? Tunatafuta kitabu gani hapa? Tunazungumzia nini? Yes, Lamek.
Tunatafuta kitabu cha Matendo pale ambapo Paulo waliotaka kuabudu wakasema hapana, sisi
Ah, sawa. 14 Matendo ya Mitume. Kuna wakati nasema kwa uchungu hata nilichotaka kusema na kinanipotea. Na uchungu mwingi sana kiona watu wanaabudu binadamu na binadamu nao wanakubali kuabudiwa, wanachukua sifa za Yesu wanazibeba mgongoni, mimi askofu, mimi mtume, mimi nabii, mimi sijui nani. Watu wananyenyekea kwa wanadamu badala ya kunyenyekea kwa Mungu. Kuna watu leo wanaogopa maaskofu kuliko wanavyomuogopa Mungu. Kweli si kweli? Wanawaheshimu na kupiga magoti na kubusu mikono yao na kuonekana kama miungu watu. Aliyekufa, aliyefanya kazi hawamheshimu kabisa. Hii ni aibu kwa kanisa la kilokole. Ndio. Mstari wa 8. Tuko pamoja? Au njaa swaumu imekaza? Tuko sawa sawa? Mama Mariana unalala sana. Anasema hivi: na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Na mkutano wote walipoona yaliyofanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, Mungu ametushukia kwa mfano wa wanadamu. Wakamuita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu, ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji na maua hata mlangoni, akataka kutoa dhabihu pamoja na mkutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika mkutano, wakapiga kelele wakisema, akina mabwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi. Twawahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu hivi vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa aliwatendea watu mema, akawapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akawashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Na kwa maneno hayo wakawazuia makutano kwa shida, wasiwatolee nini? Angekuwa hao manabii wa uongo wa leo, wanasema andika jina kabisa kwenye nguo, tembea nalo, fanya hivi na vile na kadhalika. Kweli si kweli? Lakini hao waliwazuia, walikuwa rohoni. Tujitahidi kila mchungaji anayenisikia na askofu na mtume, acha utukufu uwe wa Yesu tu. Wewe usiutwae, hata watu wakikupa ukatae. Jionyeshe wewe ni mwanadamu, ni dhaifu. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine Mungu anaacha watumishi wafanye makosa ili waone ya kwamba na wao pia ni wanadamu. Vinginevyo bila kukosea, kuna mtu anaweza kusema yeye ameshafika mbinguni kabisa. Kwa hiyo akafikiri amemaliza kabisa. Ndio maana tunaachiwa tuumwe, tufanye mapungufu ili kujua kwamba na wewe ili jambo linakushinda, hata kama unaombea wengine ili limekushinda. Paulo aliachiwa mwiba akashindwa kuutoa kabisa. Lakini akiombea wengine kama wananyanyuka wanaenda. Yeye mwenyewe anasema nalimuomba Mungu mara ya kwanza, mara ya pili, jambo hili likashi.
Likashindikana. Kwa hiyo nitajisifia udhaifu wangu nisonge mbele. Mwenye masikio, kuna kitu naokota hapa? Kuna kitu naokota hapa? Ndio. Sasa jambo la kwanza tumeliona, nitamalizia hapa. Tunaingia kwenye maombi. Jambo la kwanza, manabii wa uongo wanaweza kuwa wachawi. Lazima uzingatie hilo. Unapoenda huko maji mafuta, angalia vizuri. Lakini jambo la pili tunaloliona, huyu mchawi alishakamata mji. Akamkamata mpaka Sergio Paulo. Huyu ni liwali, deputy. Liwali huyu alikuwa ni mtu mwenye akili, msomi, lakini alishakamatwa na mchawi, akili zake zote zilikwisha kamata. Kwa hiyo alikamata watu wadogo wadogo mpaka akafika kilele cha mji ule, naye akamkamata, akawa rafiki yake. Paulo anaenda kuhubiri, anamkuta mchawi amekamata ikulu, amekamata wilaya, amekamata mkoa. Na utaona wachawi wengi wanaanza chini kuroga, mwisho wanapanda juu, wanaingia ikulu. Wachawi wengi wanaingia ikulu. Wachawi wengi wanaingia kwa viongozi. Wachawi wengi marafiki zao ni mameneja wa benki. Kwa sababu hao wote huwezi kufanya kazi yote mpaka upige magoti kwa nani? Kwa washetani. Huwezi kufanya afisa, utaona maafisa wengi walioko kwenye maserikali duniani, wengi wanaenda kupiga magoti kwa nani? Ilizi ndio zinawalinda vitu fulani, wanafukiza uvumba. Unaweza kukuta saa 8 usiku viongozi fulani fulani wako kwa makaburini, wako baharini. Saa 8 usiku ungefikiria wamelala, wako mahali wanachinja kwa Mungu wao. Wanaongea na viumbe wengine kabisa. Kuna viumbe wanashuka kuzungumza na watu huko duniani, sio hapa tu, sio Tanzania, tunazungumza worldwide. Amina.